Siku nzuri ya Alhamis, siku ya 26 tangu tumeanza mwezi wa tatu, na vitu vingi vizuri ambavyo vimeandaliwa na chumba cha habari kutoka CMG hapa Dar es Salaam, na mimi nimepewa dhamana kubwa tu ya kuweza kuviwakilisha kwako kwa moyo mkunjufu na uaminifu kabisa. Naitwa Harris Kapiga, nitafanya kama nilivyotumwa na chumba cha habari cha Clouds Media Group. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa hofu wa Tanzania na kueleza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utafanyika kama kawaida na wala hana mpango wowote wa kuufuta kutokana na tishio la virusi vya korona. Alichokifanya Jacqueline Kombe anakuja na taarifa kamili.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo wakati akipokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na ripoti ya taasisi ya kupambana na rushwa nchini TAKUKURU katika Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma. Rais Magufuli pia amewaagiza makamu wa rais, waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi kwenda kufanyia kazi dosari zote zilizojitokeza katika utendaji kazi wa serikali baada ya ripoti ya CAG kuonyesha maeneo mbalimbali ambayo serikali imefanya vizuri na maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi.
Sisi viongozi kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo.
Kwa upande wa TAKUKURU, amempongeza kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ambaye alikuwa naibu mkurugenzi mkuu Brigedia Jenerali John Mbungo kwa kazi nzuri inayofanywa na taasisi hiyo katika kudhibiti vitendo vya rushwa, kuokoa fedha na mali za umma zilizokuwa zimepotea na pia kurejesha shilingi bilioni 8.8 za wakulima zilizokuwa zimeibiwa kupitia vyama vya ushirika vya wakulima nchini. Kutokana na kazi hiyo nzuri, Rais Magufuli amemteua Brigedia Jenerali John Mbungo kuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuanzia leo tarehe 26 mwezi Machi.
Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako.
Kwa upande wake, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo walipata nafasi ya kuzungumza mbele ya Rais Magufuli.
Nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38, lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi.
Taasisi iliendesha uchunguzi katika vyama vya ushirika vya AMCOS, Union, SACCOS na vyama vingine. Kufuatia uchunguzi huo, kiasi cha shilingi bilioni 8.8 kimeokolewa na kurejeshwa kwa wakulima waliodhulumiwa katika mikoa yote nchini.
Mungu isaidie Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Hii ni Habari Clouds. Asante kwa sababu umechagua hiyo siku ya leo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kwamba hadi sasa wagonjwa walioathirika kuwa na virusi vya korona wamefika 13, huku mgonjwa Kwanza kabisa akiwa amepona na wagonjwa wengine wanaendelea vizuri. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasomwa kwako na Mahija Zayumba.
Waziri Ummy ametoa taarifa hiyo jijini Dodoma, ambapo amesema idadi ya Watanzania waliochukuliwa vipimo ni 273, ambapo wagonjwa wote 13 waliothibitika kuwa na virusi vya korona hakuna aliyewekwa katika chumba maalum cha uangalizi ICU. Amesema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia virusi hivyo kusambaa, ikiwa ni pamoja na wageni kutoka nje kuendelea kuwekwa karantini baada ya kuingia nchini kuanzia Machi 23.
Kati ya wagonjwa 13 ambao tunao nchini, ni mmoja tu ambaye hakuwa amesafiri nje ya nchi, lakini mgonjwa huyu naye alikutana na mtu ambaye alisafiri nje ya nchi na kukutwa na maambukizi ya korona. Sasa wanahabari, ujumbe tunaotaka kuutoa kwa jamii sasa hivi ni kwamba hadi sasa hatuna maambukizi ya ndani, yaani local transmission.
Pia Waziri Ummy amewataka Watanzania kuwapokea vizuri wagonjwa wanaopona ugonjwa wa virusi vya korona katika jamii zao na kuacha kuwanyanyapaa.
Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole.
Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamadi Rashid amesema Zanzibar kwa sasa itazuia kupokea Watanzania wanaorudi kutoka nje ya nchi ili kuweza kuwashughulikia wale walioingia na kuwekwa karantini kwa sasa kwa lengo la kupunguza msongamano katika maeneo maalum yaliyotengwa.
Tumewaambia anataka kurudi arudi sasa hivi. Alikuwa hataki kurudi baada ya sasa hivi, kwanza atuache tupate nafasi, tupate breathing space tuwashughulikie walioko ndani. That's what we have said. Lakini hatujafunga nini mipaka, hatujazuia ndege kuja. Kama ndege ya Qatar iko tayari kuja tupu bila ya watu huku ndani, ije ifanye shughuli zake. Kama inatachukua watu achukua waondoke, hatuna shida nayo. Kama boti yako unataka tu itembee tu, ina mafuta yake itembee tu, hatuna shida nayo.
Wakati hali ikiwa hivyo hapo jijini Dar es Salaam, wananchi mbalimbali hususan wafanyabiashara wa vyakula maarufu kama mama ntilie wenyewe wameendelea kuchukua tahadhari ya virusi vya korona, huku baadhi yao wakiingilia au wakilia hali ya biashara kuwa ngumu. Azizi Kendamba amewatembelea wafanyabiashara hao na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mapambano ama vita dhidi ya virusi vya korona kwa sasa hivi ndio vita kubwa sana duniani, na sisi Tanzania kama nchi, lakini pia sisi kama waandishi wa habari tumeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali, lakini pia kutahadharisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu hatari ambao kwa sasa umetangazwa na Shirika la Afya la Duniani WHO kwamba ni janga la kidunia. Katika eneo hili la Mbagala Zakhem tumefika hapa na kuzungumza na wakina mama hawa ambao wanafanya biashara ya chakula, kutaka tu kujua kwa upande wao wanachukua tahadhari kiasi gani kuwakinga wateja wao, lakini pia kujikinga wenyewe dhidi ya ugonjwa huu wa korona.
Yaani hapa hatupeani mikono na watu, na tuna maji ya kunawa hapo. Tukikaa kidogo tunanawa, tunaendelea na usafi, na wateja wetu wakiingia tunawaambia hivyo hivyo.
Wateja wanavyokuja, jambo la kwanza tunawakaribisha kwenye maji ya kunawa, wananawa na sabuni, tunawakaribisha ndani. Wakishamaliza kula pia tunawatayarisha wanawe maji tena na sabuni. Baada ya hapo kishatupa ile hela, tukishapokea tunaikinga na tunaweka sehemu kwenye kipochi, afu wenyewe tunarudi tunanawa mikono maji na sabuni.
Tumezungumza na mshika fedha ama mtunza hazina wa eneo hili kutaka kujua kwamba katazo hili la kuepuka mikusanyiko limewaathiri kwa namna yoyote ile kibiashara katika biashara yao.
Imeleta athari kwetu kwa sababu watu wengi wanakuwa ile movement, na sisi biashara yetu inategemea sana na movement ya watu wanapokuja kufanya shughuli zao, na ndio tunapowahudumia huduma yetu ya chakula. Lakini kwa upande mwingine design ya biashara yetu tumejaribu kama kuiboresha kidogo, kwa sababu sasa hivi watu wengi hawaji kula hapa, tunawapelekea chakula wakiwa katika biashara zao.
Baada ya kutoka Mbagala Zakhem, safari yetu imefika hapa Manzese, uwanja wa Sifa, moja kati ya maeneo maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, na eneo hili ni moja kati ya maeneo ambayo huwa yanakusanya watu wengi sana. Shughuli kama za uonyeshaji wa picha za video, movies mbalimbali, ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili la uwanja wa Sifa. Bao linasoma kwamba ni Wakubebwa Video Show. Tumezungumza na mmoja kati ya wamiliki wa maeneo haya ambaye naye pia anajishughulisha na shughuli ya kuonyesha video mbalimbali, ambapo pia ni sehemu ya mikusanyiko ya watu wao. Tukataka kufahamu kwamba tahadhari wanaichukuaje, lakini pia elimu dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya ugonjwa wa korona kwao wanaichukuliaje.
Kama walivyotangaza kwamba hatua ya kwanza kwamba kuchukua ndoo ya maji kuweka na labda na dawa, sio dawa sabuni nini. Kwa sisi tunafanyaga hivyo, tunachukuaga ndoo tunawekaga hapa, tunaweka na maji ya sabuni, wanakuwa wanaingia ndani. Baada ya kwamba ugonjwa umeelekea, mtu anajua kwamba kuna ugonjwa, kuna wingi wa watu, kiasi fulani biashara imekuwa ngumu yani.
Ndani ya ukumbi wa Bwana Wakubebwa Video Show ni kama ambavyo natazama kwamba bado muda wa watu kuanza kuingia kuja kutazama movies mbalimbali haujafika, lakini muda utakapofika ndani humu watu huwa wanaketi katika mabenchi haya kwa ajili ya kutazama kitu kile ambacho kinaendelea pale mbele kwenye skrini kubwa kabisa, ambapo watu huchanga kiasi kadhaa na kuingia humu ndani kuweza kupata burudani. Hii ni sehemu mojawapo ya mikusanyiko ya watu, lakini kama ambavyo mmemsikia Bwana Wakubebwa na ukumbi wake kwamba huwa wanachukua tahadhari kuhakikisha kwamba wanajikinga na ugonjwa huu wa korona ambao umeingia hapa Tanzania, lakini sasa hivi umekuwa ni janga la kidunia. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Asante sana Azizi Kindamba kwa taarifa hiyo. Baada tu ya kutoka huko kwa Wakubebwa Video Show, nitakupeleka Mwanza ambapo kumeonekana kwamba matibabu ya wagonjwa wa saratani na wagonjwa wamekuwa wengi kiasi gani, na hicho nitakueleza vizuri baada ya kuwa Mwewe ameamua kuja mapema leo, anatuonyesha kitu, alafu nikirejea nitarejea na habari ya Bugando Hospital. Karibu sana.
Kutoka hapa Jogoo, mtaa wa Tarangire, Mwewe anawapa salamu wahusika na kuwaambia kumekucha, amkeni, amkeni, nguzo imeanguka tena huku bwana. Hadi Mwewe anafika katika eneo hili, nishati ya umeme mnaoisambaza katika eneo hili imekatika na wanachosubiri ni majaliwa yenu tu. Nguzo hii ambayo inaonekana imeoza ilishindwa kuhimili mikiki mikiki ya Dar es Salaam na kuamua kuegana katika ukuta wa nyumba hii. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, Mwewe anawaomba kupitia na kukagua miundombinu yenu yote ili kuepusha ajali, kwani kama usingekuwa ukuta huu, nguzo hii iliyo karibu na nyumba ya mzee Katimba eneo la kanisani, karibu na duka la Kasulu, badala ya Mwewe kukuonesha nguzo angekuonesha matukio mengine. Tayari Mwewe amewaonesha namna raia namba moja alivyowachukulia hatua wahandisi walioshindwa kukagua madaraja na kusababisha yasombwe na maji. Jamani, mnataka na nyie yawafike hayo kwa faida ya nani hasa? Mwewe anajua jukumu kubwa mlilonalo katika maeneo mbalimbali ikiwemo umeme kutoka katika laini, lakini msipotibu changamoto kama hii, tatizo la umeme kukatika katika eneo lenu halitakwisha. Kutoka Mbezi Jogoo jijini Dar es Salaam, kunako mtaa wa Tarangire, kama unaelekea Mwafaka nyuma ya duka la Kasulu, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Ahadi ni deni, kama nilivyokuwa nimekuahidi. Baada ya Mwewe ninarudi sasa Mwanza ambapo licha ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando mkoani Mwanza kutoa huduma za matibabu ya saratani, lakini inakabiliwa pia na uhaba wa wodi ya wagonjwa wa saratani, ambapo sasa wagonjwa wengi tu kutokana na mikoa ya kanda ya Ziwa kufika hospitalini hapo kwa ajili ya matibabu. Sasa ukitaka kufahamu zaidi, Sara Onesmo ameandaa taarifa, Tibashima Edward anaileta kwetu.
Hospitali ya Rufaa ya Hospitali ya Rufaa ya
Nikuombe radhi kwa hiyo habari kukatika, lakini baadaye itakuwa sawa, alafu nitaileta kwako. Lakini kwa sasa twende zetu kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.